Hayo, mi naitwa Deko Firi. Maoni yangu mi nikiangalia upande ya finance bill. Finance bill kwanza, hii maneno ya housing sioni kama yenyewe kusema kweli inafaa kutozwa ushuru. Kama ni kutengenezwa, zingetengenezwa kama majuu. Unajua sasa tuko na waforena wengi sana na wenyewe kusema kweli hawajai tulipa nini, wajalipa work permit. Hao ndio wanafaa kulipia vitu kama hizi. Serikali hata ukiangalia inashika, angalia Mkenya lakini foreigner ashikagwi. Eh? Na anafanya kazi hapa mpaka mahoka. Eh? Anafanya hawking hapa Kenya. Eh? Kwa hivyo hao ndio wanafaa kulipia nyumba kama hizo. Sababu wenyewe kusema kweli ikimaliza miaka 10, si yeye anafaa kukua wenyewe kusema kweli ati apate kitambulisho wa Kenya, yeye ni Mkenya. Anaweza kuwa na dual citizenship. Eh? Si yenyewe kusema kweli itusaidii. So hata serikali haijui ni nini inafanya upande ya finance bill hapo, upande ya housing. Unaona housing hata saa hii yenyewe kusema kweli mimi nikitoka hapa niende Ufaransa ama niende yenyewe kusema kweli ati US. Ni kwenye kusema kweli nimeshika ile ati nimekula green card. Eh? Kuna hao nitapewa na nitapatiwa na serikali. Sababu hizo ni za serikali. Eh? Ni za watu wao. Ni ukweli. Eh? So mimi sioni yenyewe kusema kweli haja yenyewe kusema kweli watoze watu ushuru. Kuna kitu tunafaa kureason. Eh? Hiyo kwanza inafaa kutolewa. Unanipata? Alafu kitu ingine tukikuja upande yenyewe kusema kweli ati tukiangalia ati maneno ya vile yenyewe kusema kweli ati ushuru ile tunatozwa sana. Sasa hii tunatozwa ushuru na shule yenyewe kusema kweli ukiangalia hatuna walimu. Ukiangalia hospitali hatuna madaktari. So hata sioni vitu zingine zinafanya kazi nini. Eh? Eh? Haya, nikikuja pahali pengine nitakuja kama ni politics naweza ongea. Raila na mtu anaitwa nani? Na Ruto. Ruto wako sawa. Upande yenyewe kutengeneza uchumi anaweza itengeneza akipatiwa nafasi. Unanipata? Akipatiwa nafasi. Hakuna siku yenyewe kusema kweli mtoto aliangalia alishazaliwa yenyewe hivi na akaanza kutembea. Kweli? Yeye alikuta yenyewe kusema kweli serikali hakuna nini? Iko duma, haina kitu. Kweli? Eh? So mimi naona upande yenyewe kusema kweli ati ya maisha ya Kenya. Maisha ya Kenya ibaki yenyewe kusema kweli kama yenyewe kusema kweli ni kukula, maneno ya kukula hii maneno. Hata Wakenya si ati wako na njaa hivyo. Hizi maneno ya ushuru, ushuru ndio inatuletea shida. Eh? Ukiangalia watu wa miwa wako na miwa. Haya, viwanda tuko nazo lakini hazifufuliwi. Eh? Siasa imeingilia. Siasa ni kusema nini? Maandamano ikikuja yenyewe hata itusaidii, inaua watoto wetu na mandugu zangu. Kwa hivyo yenyewe hata mimi sioni maana yenyewe kusema kweli ya maandamano, na sijui hata yenyewe hawa watu wanang'ang'aniaga nini. Mnasema ati kuna mtu alikuwa na dipstick. Dipstick means nonsense to us. Eh? Sisi ndio wenye kura. Hawa watoto hao hata hawakuvote, walikaa kwa nyumba. Eh? Na hata kama walivote walivote number 1. Wengine walipanga laini mpaka saa 10. Eh? Na hawakunywa hata chai ama kula lunch. Eh? So wametusahau sisi, wametusahau. Hakuna mtu anakumbuka Wakenya. Hata hao Ruto naona juzi amesomea watu. Anatuambia yenyewe kusema kweli hao watu wanachelewa kwenda wapi? Kwenda kazi. Sisi tunaamka hata saa 10 hata tulali. Unalala sababu uko njaa. Kweli? Eh? Tuko njaa. Eh? Haulali na kule unaenda, hakuna yenyewe kusema kweli, hakuna mnofu unaenda kuvuna. Eh? Unatoa ndururu. Ukitoa ndururu, unasomesha. Shule ndio hiyo unataksiwa. Ukienda sijui wapi fare ndio hiyo imehike. Ukienda kwa duka hakuna kitu unapata. So, mimi nasema kama ni Ruto afanye kazi yake, Agwambo afanye kazi yake. Maandamano kwanza ikatwe. Ikatwe na ikatwe kabisa. Maandamano italeta suluhu. Sababu unataka kutuleta yenyewe kusema kweli huku kuwe kama Afghanistan. Na unajua Wakenya ni wajinga, ni wasomi, wako kila mahali. Juzi wamepanga laini hapa waki Worldcoin. Worldcoin ni kumaanisha nini? Wewe hata ukiniambia yenyewe kusema kweli unaweza niambia Worldcoin ni kumaanisha nini? Which is very nonsense to us. Eh?
Na kila mtu ni njaa anapanga hivi. Kwa hivyo yenyewe kusema kweli, hata mtu akaambia yenyewe kusema kweli uze roho yake, bora asididi. Ikatwe tu mahali bara asikufe, atauza sababu ya njaa. Na hii njaa ni sisi tunajipatia, sababu hata sisi tu pia Wakenya pia sisi ni wajinga tu. Unajua? Sisi tunaambiwa tunafuata hivi. Sisi ni bendera, tukifuata upepo hivi tunafuata upepo. Kura tulipiga tukamaliza. Sababu mi kwanza mimi ni mtu wa Ruto mbaya. Mi ni number one wa Ruto. Hata nadhani ya Mathare North hakuna mtu alivote mbele yangu. So.